Pambano hili la Super Light kilogramu 63 kati ya Jadi Salehe kutoka Azam Boxing Club Red Corner dhidi ya Hussein Mkalekwa Blue Corner kutoka B Combination. Pambano ambalo limeamuliwa na mwamuzi Hussein Pazi. Kutokana na matokeo ya majaji katika pambano hili, matokeo ni 38 kwa 38, ushindi ni draw.
Uhali gani mwana masumbwi popote ulipo, natumai umzima wa afya. Karibu tena nikujuze kuhusiana na kampuni ya mchezo wa masumbwi Tanzania, Peak Time Media imesema mashindano ya ngumi kati ya wilaya za Dar es Salaam yanatarajia kufanyika ili kuendeleza vipaji ambavyo vimekosa kipaumbele kwenye ngumi za kulipwa hapa nchini. Hayo yameelezwa na mratibu mkuu wa Peak Time Media, Meja Selemani Semunyu, wakati wa kufungua tamasha la mapambano ya kumtafuta bondia nyota wa mtaa yaliyopewa jina la Champion wa Kitaa lililofanyika Februari 13, 2022 Tandika, Dar es Salaam.
Nimewaita na mabondia na baadhi ya watu kutoka katika wilaya zingine waje kuona, kwa sababu tunategemea hapo mbele kutakuwa na mapambano makali kati ya wilaya na wilaya, mikutano mikubwa kati ya Temeke na Kigamboni, Temeke Ilala, Temeke Kinondoni. Tunataka kuona mambo makubwa yanafanyika Tanzania. Kazi lazima iendelee na tunaianza ili tuiendeleze. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuunge mkono, twende kwa pamoja kwa nguvu zetu zote, tutatoboa. Yaani tukishirikiana kwa pamoja, mimi naamini mpaka mwaka huu unamalizika, kuna pambano kubwa kabisa litatokea na main card itatoka Temeke, ambayo haijatokea kwa muda mrefu. Kwa hiyo niendelezeni kazi nzuri. Namuona kina Saleh Mkalekwa na wengineo, kocha Badi Mkongwe na makocha wengine, Chamazi na wengineo. Nimeona mnafanya kazi nzuri, endelezeni. Kuna mambo madogo madogo tu ya kinidhamu ya wanamichezo, kujua zile sheria na vitu vingine, na pia mabondia wajue kwamba huu ni mchezo, sio ugomvi. Baada ya mechi maisha mengine yanaendelea, lakini wakati wa mechi hakuna urafiki, tunaangalia fight mbele. Sawa jamani, eh? Haya, kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Tunataka sasa idadi ya watu hao waliokuja leo tunataka itokee mara 10 pale Dar Live.
Aidha, katika uzinduzi wa pambano hayo, mabondia nguli Alphonse Mchumia Tumbo na Alex Sita Mpini walitambiana mbele ya mashabiki huku wakiahidi kuonyesha kazi kwenye pambano la uzito wa juu, yani cruiser weight kilogram 91 linalotazamiwa kufanyika mapema mwaka huu.
Niko mwaka wa 12 timu ya taifa ya Tanzania.
Wewe muogope Mchumia Tumbo?
Hakuna bondia anayemwogopa.
Uko tayari kupigana na Mchumia Tumbo?
Yoyote yoyote, sio Mchumia Tumbo, sio nani. Kiufupi ni kwamba huu mchezo ni ugomvi ndani ya ringi. Muone. Kwa hiyo mimi mtu yoyote, yani hata atoke Marekani, sio Tanzania.
Mchumia Tumbo, umesikia kifaa kinavyosema, uko tayari?
Hiki kifaa nakijua vizuri. Nilikuwa nacho national team, timu ya majeshi, timu ya taifa.
Kwa hiyo ukiogopi,
Anajua uwezo wangu, anaujua.
Utapigana.
Katika vijana wangu wanaojua uwezo wangu huyu yumo. Naye uwezo wake naujua.
Umeogopi?
Anapigana vizuri, ila tutapigana sana.
Umeogopi?
Vibaya mno.
Umeogopi Mchumia Tumbo?
Yaani kiukweli mawe yatapigwa.
Utapigana.
Ni mawe.
Weka tuweke.
Weka tuweke.
Haya, promoter kazi kwako. Promoter kazi kwako. Asante sana. Hujaitambulisha jina, umekuja watu hawajajua, waambie unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Alex Sita Mpini. Wengi wananijua.
Mabondia waliofanya vizuri katika uzinduzi wa mapambano hayo ni Abdallah Muhumba wa Keko, Omari Matimbwa dhidi ya Bakari Kitogo wa Mbagala, David Edward dhidi ya Adam Sega, Saidi Uwezo dhidi ya Saidi Muhammad, Enoch Enoch dhidi ya Saidi Ndilimo, Sebastian Deo dhidi ya Amur Sheikh Haji, Peter Toshi dhidi ya Ramadhan Msham, huku pambano la Jadi Salehe na Hussein Mkalekwa wakitoka sare na kupendekezwa pambano hilo lirudiwe Februari 27 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Kwa jina naitwa Hassan Ndonga, nacheza ngumi za kulipwa Tanzania. Kwanza nimefurahi kuja kuangalia ngumi leo Temeke, ila kikubwa nimepanda hapa juu, napenda mabrother zangu hii fight irudiwe. Viongozi mapromota waliandaa mechi, ningependa hii fight irudiwe. Kwa maoni yangu, kutokana na tumaini watu wengi wamefurahia hii fight. Nashukuru sana.
Fanyike Chamazi nyumbani.
Bana, fight irudiwe wapi? Chamazi au Dalai?
Ya Chamazi mwanangu.
Bana, asante sana. Bila shaka mmesikia.
Bila shaka mmesikia dawa, au sio? Kwa hiyo baada ya tarehe 20 Dar Live, mechi inayofuata itakuwa Chamazi. Kwa hiyo na mechi hii tunaipeleka Chamazi.
Kilo 63, wajua kwamba nimerudi. Toka nimerudi ni mechi yangu ya kwanza. Naamini makosa niliyofanya hapa nitakuja kurekebisha, yani mechi inayokuja ndio kuona uwezo wangu zaidi. Wengi wananifahamu, sio mgeni kwa watu wengi. Naitwa Said Uwezo, na mechi 19, nimepigwa mechi 4, nimedraw mechi 4, nimeshinda mechi 11. Kwa hiyo sio mgeni, sema ni muda nilikuwa nisimama muda mrefu, ila sasa hivi nimerudi. Kazi kazi kama mwanzo.
Kwa hiyo nimetumia uzoefu na ufundi wangu kama mnavyojua wenyewe. Momari Matimbwa aka sumu ya nyoka ndio nilichoonyesha hapo. Ningesema niziache, ningeonekana nimeogopa na wengi wamekimbia kwa sababu hawajajiandaa, ila mimi kwa siku moja hiki ndio nilichokifanya. Jiandaeni tarehe 27 kuona mazuri zaidi kama sumu ya nyoka Omari Matimbwa. Asanteni.
Tamasha hilo la Champion wa Kitaa lililenga kukuza vipaji vya masumbwi kwa mabondia wadogo mtaani ambao wamekuwa wakikosa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao ili hatimaye waipeperushe bendera ya masumbwi ndani na nje ya Tanzania. Mapambano hayo ya kumsaka nyota wa mtaa yaliyopewa jina la Champion wa Kitaa yanatarajiwa kuendelea Februari 20, 2022 katika ukumbi wa Dar Live Mbagala jijini Dar es Salaam. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.
Time.
Mawe.